Aha, makofi na vigelegele, tunavuta pamoja, tuvute. Asante sana, nitasoma. Barabara hii ya TASAF yenye urefu wa mita 350 kiwango cha vumbi imezinduliwa na Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko, mkuu wa mkoa wa Katavi, tarehe 27 mwezi wa 4 2023. Makofi na vigelegele. Mheshimiwa
Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 17 Oktoba 2022 katika mtaa wa Shanwe ukiwa na walengwa 33 waliokidhi vigezo vya kushiriki kufanya kazi na umekamilika tarehe 27 mwezi wa 3 2023. Aidha, mradi huu umetekelezwa kwa muda wa miezi 6 ikiwa kila mwezi wanufaika wanafanya kazi kwa siku 10 kwa masaa 4 na kulipwa ujira wa shilingi 3,000. Mradi umegharimu jumla ya kiasi cha shilingi za Kitanzania 6,958,000, ikiwa gharama za vifaa ni 1,264,000 na gharama za ujira kwa wanufaika ni shilingi 5,694,000, ujira wa miezi 6.
Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kufanya kazi kubwa kwenye sekta zote. Tukija kwenye sekta ya barabara ambayo na nyie mmeonyesha mfano kwa kufanya kazi chini ya mpango huu wa TASAF, kufanya kazi kwa mikono yenu na kutengeneza barabara hii yenye urefu wa mita 350. Niwapongeze sana na kuwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Hii si kazi ndogo, kila jambo lina mahali pa kuanzia. Barabara hii mmeianzisha na tayari mkurugenzi ametuthibitishia hapa kwamba tayari imeshaandikishwa kwenye mfumo wa barabara ambazo zitahudumiwa kupitia fedha za serikali. Kwa hiyo barabara hii imeshaingizwa, nguvu zenu hazijakwenda bure, nguvu zenu hazijapotea. Lakini swala lingine naomba tu niwahakikishie kwamba utaratibu huu uliowekwa kwenye mpango wa TASAF ni moja pia kati ya jitihada za Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba wale wananchi ambayo ni kaya zisizo na uwezo wanawezeshwa kwa namna moja ama nyingine kujikimu kimaisha. Wanawezeshwa kwa maana ya kupata mlo ambao huenda wengine walikuwa hawawezi kuupata, lakini uwezeshaji huo unakwenda mbali zaidi. Mnawezeshwa kwa ajili ya swala la afya. Watoto wadogo walioko kwenye maeneo yenu lazima wapelekwe kliniki, si ndio? Na hilo ni sharti. Watoto wadogo wenye umri wa kwenda shule ni lazima waende shule na mahudhurio yao yanakaguliwa kuona kwamba kweli wanakwenda shule. Tutahakikisha wale wote wanaostahili kupata malipo ya TASAF yale ya kawaida wanayapata mara baada ya fedha kupatikana. Lakini tutaendelea kuhakikisha wale wote ambao wamefanya kazi hizi za kutengeneza barabara hii na miradi mingine yote iliyofanyika ndani ya mkoa wa Katavi nao wanapata ujira wao kulingana na kile walichokifanya. Lakini zaidi niwahakikishie kwamba serikali ya mkoa wa Katavi itaendelea kusimamia fedha zote zinazoletwa kwenye mpango huu wa TASAF kuhakikisha zinawafikia walengwa kwa wakati, kwa utaratibu uliowekwa na kwa haki na wajibu ambao umewekwa kwa mujibu wa taratibu. TASAF oye!
Wamama hawa ndio wamefanya kazi ya hii barabara, wamefanya kazi kubwa, na unavyoiona hii barabara ni mvua imenyesha. Ungekuja wakati ndio imekwisha, ilikuwa mkandarasi mjanja mjanja anabaki, kwa maana kwamba ubora uliotengenezwa unaweza kusema walitumia mashine, lakini umelima kwa mikono na waliolima ni hawa wananchi.
Kuweza kufanya kazi ya kujitegemea kwa ajili ya kutengeneza kipato.
TASAF kwa taratibu zake za TASAF ambao walengwa sasa imewasaidia sana.
TASAF oye!
Wametengeneza barabara hii unayoiona hii hapa kwa mikono yao, kwa nguvu yao, wameitengeneza vizuri.
Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana kwa kazi kubwa ambazo mnaendelea kufanya. Naomba muendelee kuwaombea viongozi wetu kwa ujumla, waendelee kuwa na maono mazuri, waendelee kuwa na afya njema, waendelee kuwa na maisha marefu, ili yale yote wanaoyawaza mema kwa ajili ya wananchi.
Lakini barabara hii inatusaidia kati ya mtaa wa Shanwe na mtaa wa Kigamboni ambao kata yetu ni ya Shanwe. Ndugu mwandishi wa habari, mimi nimefarijika sana mkuu wa mkoa kuja kuifungua barabara hii. Wito kwa wananchi, natangaza rasmi wito kwa wananchi wa mtaa wa Shanwe na Kigamboni, hii barabara sasa ni rasmi itumike, maana inasaidia wananchi wa mtaa wangu wa Shanwe kwenda mtaa mwingine wa Kigamboni, wa Kigamboni nao wapite barabara hii kwenda Shanwe na kwenda hata maeneo ya kanisani, hata kwenye mahakama ya mwanzo ya mtaa wa Shanwe.
Mimi kwa majina naitwa Magamba Sarakamba, naifanana manispaa ya Mpanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupongeze sana kwa kazi njema unazozifanya, lakini niendelee kusema kwamba kama kuna maelekezo maagizo tuendelee kumwomba manispaa ya Mpanda itoe maelekezo tuendelee kuifanyia kazi kwa mustakabali mzima wa kuhakikisha wananchi wa mkoa na halmashauri ya manispaa wanabarikiwa.
Kwa hiyo ni ruhusa barabara hii sasa itumike vizuri, lakini kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nitaendelea kuilinda, nitaendelea kuilinda. Lakini niseme moja kwa moja kwa wale ambao ni wafugaji ambao watatembelea kwenye maeneo haya,
Lakini niendelee kumpongeza mheshimiwa
Mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama kwa ajili ya shughuli nyingine zinazoendelea.
Sasa natoa moja kwa moja, ukishikwa na ng'ombe maeneo haya, mimi na wewe.